Zuchu ameandika ujumbe mrefu sana kwa masikitiko makubwa sana kutokana na kinachoendelea sasa hivi kati yake na Wasafi. Unakumbuka nimekuwekea story hapa kuhusiana na Juma Lokole kumjibu Zuchu kutokana na kile ambacho amekiandika jana, akisema kwamba mambo ya kuolewa na Diamond sio vitu ambavyo anavitaka. Diamond ana uhuru wa kuamua nani anataka kumwoa. Sasa Juma Lokole na wenzake kwenye kipindi cha Mashamsham walimpa hayo majibu. Kama alikupita, nimekuwekea kwenye story iliyopita hapo chini. Lakini sasa hivi nataka nikuwekee hiki ni kitu ambacho Zuchu amekiandika, ni ujumbe mrefu sana. So ameposti logo ya Wasafi FM, alafu amemtag Diamond Platnumz and then akaandika, kwako kiongozi, kinachoendelea sasa mitandaoni kupitia maudhui ya kipindi chenu Mashamsham kimekuwa kama sehemu ya kuniumiza na kunididimiza kisanaa na kiafya ya mwili na akili. Lakini nasema nashukuru na nimeyapokea yote. Nimekuwa msanii wa taasisi mwenye kasi na mwenye kuipambania kazi yangu licha ya uwekezaji unaofanywa na kampuni yenu. Sikatai, ni jambo kubwa na laheri kumkomboa binti mwenye kipaji kwa kumwekezea, lakini nauliza, je, ni haki hiko kutumika kama silaha pia? Au niliwakosea nini mpaka kufikia kunifanyia bullying na harassment hizi? Nasib, familia yako wana baya langu lipi ambalo wanaona ni haki yao wao hata wakiwa na mahojiano binafsi kuto kuweka stara ya mambo yangu, na huwa wanahakikisha wakuharibii wewe bali mimi. Nimefikia hatua leo naandika barua ya kisheria kwa walezi wangu sababu ya ukandamizaji wa mara kwa mara juu yangu. Inauma sana. Nitaenda mahakamani na pengine sitaweza kushinda taasisi yenu yenye nguvu, lakini hata nikishindwa huko namwachia Mwenyezi Mungu, yeye ndio hakimu wa mwisho. Asanteni na shukuru kwa kuendelea kunibuli na kuniharas. Nishaomba sana kwako kama kiongozi, lakini mara nyingi maombi yangu hugonga mwamba na kunatengenezwa content za kusudio la kunivunjia heshima na kuniumiza na kuharibu afya yangu ya akili. Mimi ni binti na najua pia ni mwanamuziki. Sijawahi kuona media yoyote inaniharas kama ambavyo media ya taasisi yenu mmekuwa mkifanya. Sina cha kuwafanya, kikubwa nyinyi ni wenye nguvu na mimi namshtakia mwenye ukuu na utukufu zaidi yangu na ninayemwamini zaidi Mwenyezi Mungu. Asanteni sana, nashukuru. Akaweka pia broken heart. Lakini pia ukipita kwenye bio yake ametoa ile signed under Wasafi, ameifuta kwenye Instagram yake. So nafikiri kwa haya maamuzi pengine Zuchu anafikiria kujiondoa WCB kwa sababu ya haya ambayo yamekuwa yakiendelea. Ukienda kwenye bio sasa hivi, zamani ilikuwa inasomeka pale signed under WCB Wasafi, ila sasa hivi baada ya kushare huu ujumbe amefuta kabisa ile signed under WCB Wasafi. So tafsiri yake ni kwamba kwanza ameweka wazi anakwenda mahakamani kuwashtaki, lakini la pili anasema kwamba amekuwa akimpatia malalamiko haya Diamond kwa muda mrefu, ila imekuwa ikigonga mwamba. Diamond ni kama anayapuuza hivi, hayachukulii serious. Lakini pia kituo cha Wasafi kimekuwa kikiendelea kumkandamiza kwa kumbuli, kumsema bila kuweka faragha ya mambo yake binafsi. Kwa hiyo anafikiria hata kama hatashinda, anasema kwamba anamwachia Mwenyezi Mungu. Lakini kwa huu ujumbe nafikiri pengine ameona walau unampa mawazo ya kujitoa Wasafi. So ukienda kwenye bio yake labda airudishe sasa hivi, lakini mpaka sasa ninavyozungumza, ukienda pale kwenye bio yake Instagram haipo tena ile signed under WCB Wasafi. Ndio hivyo, hali iko hivyo kati ya Zuchu na Wasafi FM, kitu ambacho naona kinaenda kuleta athari kubwa sana, kwa sababu inaonekana Zuchu haya mambo ya kusemwa ama kusimangwa yamekuwa yakimuelemea. Ni binadamu pia, au sio? Kwa hiyo amekiri mwenyewe hapa amekuwa na muathiri sana kiakili, lakini pia amekuwa anamvuruga, na hata akisema hasikilizwi zaidi tu amekuwa akiendelea kumsema kwa ubaya. Una mtazamo gani hapo chini kwenye sehemu ya comments? Nikukumbushe pia kusubscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati. Mimi naitwa Chris Favors.